Safi kabisa mpenzi mtazamaji wangu, tunazungumzia siku ya Jumatano, siku ya kina mama na vikapu, ambayo tunabanana hapa hapa kwa hapa hapa KUTV kwenye kipindi cha Kiswahili. Tufuatilie kupitia kwenye Facebook, Facebook Live KUTV Kenya. Pia tufuatilie kwenye YouTube KUTV, tunapatikana pale. Kwenye Twitter na pia Instagram tufuatilie, tunapatikana kule, na pia kwenye tovuti www.kutv.ac.ke pia tunapatikana kule. Tutumie ujumbe wa WhatsApp kupitia kwenye mtandao wa WhatsApp kupitia kwa nambari ambazo zitakuwa zikirejelea kwenye kiwambo cha runinga yako. Tunazungumzia ile skrini ile. Karibu kwenye kipindi, mimi ni mwalimu wako, Mwalimu Mzee Kadima. Acha tupate mada ya kipindi cha leo. Kwanza kumbuka ni Kiswahili. Tutazungumzia kipengele cha kuandika. Tutajikita katika insha. Mada ya leo ikiwa barua ya kirafiki. Barua ya kirafiki. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo tutakuwa tukizungumzia leo kuhusu barua ya kirafiki. Kwa hivyo tuanze kipindi kwa kupata malengo ya kipindi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wangu, kufikia mwisho wa kipindi lazima uweze kufikia mwisho wa kipindi. Naomba kifutio pale angalau niweke mambo wazi kabisa. Kufikia mwisho wa kipindi, mtazamaji aweze. Naam, lengo la kwanza ambalo natarajia uweze kubaini mpenzi mtazamaji wangu ni kwamba upate kujua maana ya barua ya kirafiki. Kwa hivyo aweze kueleza maana ya barua ya kirafiki. Hilo lengo la kwanza, uweze kueleza. Ikiwa mtu atakuuliza barua ya kirafiki ni nini, uweze kutoa jibu la moja kwa moja. Lengo la pili, mpenzi mtazamaji wangu, uweze kutambua muundo wa barua ya kirafiki. Uweze kutambua muundo wa barua ya kirafiki. Muundo ni ule mkao wa kitu. Utaweza kutambua muundo kwa kutazama tu barua ya kirafiki, ule muundo wako unajua hii bila shaka ni barua ya kirafiki. Halafu lengo la mwisho, kuandika. Uweze kuandika barua ya kirafiki. Uweze kuandika barua ya kirafiki. Kwa hivyo malengo yetu ya siku ya leo ni yale matatu. Lengo la kwanza tushaweka wazi kwamba mpenzi mtazamaji wangu, lazima upate kueleza maana ya barua ya kirafiki. Alafu lengo la pili, upate kutambua umbo au muundo wa barua ya kirafiki. Alafu mwisho kabisa uweze kuandika barua ya Kirafiki. Vizuri sana mpenzi mtazamaji wangu, tutumie ujumbe kupitia kwenye WhatsApp, nambari ambazo zitakuwa zikirejelea kwenye kiwambo cha runinga yako, na tutaweza kusoma maoni yenu, maswali tutajaribu kujibu, yale ambayo yatatushinda tutayafanyia utafiti na mapendekezo pia tutayafanyia kazi. Acha tufungue kazi. Kwa hivyo ni barua ya kirafiki. Barua ya kirafiki. Barua ya kirafiki. Sijui kalamu yangu inatatiza au vipi. Acha tuangalie hii ikiwa itafanya mambo. Ehe, mambo yanaendelea kuwa matamu kweli kama mwalimu wa leo. Kwa hivyo barua ya kirafiki ni barua gani? Ni vizuri kutambua kwamba, mpenzi mtazamaji wangu, kwamba barua ya kirafiki huandikiwa jamaa. Mbona natumia vidole kufuta na kuna kifutio jamani? Tunatumia mate, tunaandikia mate na wino upo jamani. Kwa hivyo huandikiwa jamaa, ndugu na marafiki au marafiki. Kwa hivyo uhusiano huo huo kwamba ni jamaa, kwa maana kwamba labda ni mtu ambaye mna ukoo wote naye, ama ni ndugu, anaweza akawa kike ambaye tunamuita dada, anaweza akawa kiume ambaye tunamuita kaka, alafu marafiki mbalimbali, marafiki mbalimbali. Kwa hivyo barua hii huwa inaandikiwa jamaa, ndugu na marafiki. Hilo ulibaini na kuliweka wazi kabisa, mpenzi mtazamaji wangu. Naam, inafaa ubaini kwamba barua hii ya kirafiki haina urasmi, haina urasmi wowote ule. Kwa hivyo ni vizuri kutaja hapa kwamba haina urasmi, haina urasmi. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba unaweza hata ukataja tu jina la rafiki yako. Ikiwa anaitwa Shamela, unamtaja tu, hujambo Shamela rafiki yangu. Ikiwa ni rafiki yako, hamna haja ya kutumia neno kama bwana, labda anaitwa Bwana Kaimati, rafiki yako anaitwa Bwana Kaimati. Hamna haja ya kutaja neno bwana, kwa sababu hapo utakuwa unajikita kwenye urasmi. Ni mara ngapi umeita rafiki yako bwana? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umekuwa na mazungumzo ya rasmi kabisa na baba yako na mama yako, jamaa, ndugu? Kwa hivyo utapata kwamba hawa ni watu ambao kuna ule uhusiano wa karibu sana. Kuna mambo ambayo mnataniana, mnachekeana, mnafanyiana mzaa. Kwa hivyo utapata ni watu wa kawaida sana, uhusiano ni wa kawaida sana, si ule wa kiofisi au wa urasmi. Kwa hivyo utapata kwamba barua hii haina urasmi wowote ule, haina urasmi wowote ule. Mpenzi mtazamaji wangu, pia ni vizuri utambue kwamba au ubaini kwamba barua hii ya kirafiki ni rahisi kuandika, ni rahisi kuandika, ni rahisi kuandika kuliko barua ya ama barua rasmi, kuliko barua rasmi, kuliko barua rasmi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wangu, hatumaanishi kwamba barua rasmi ni ngumu kuandika. Hapana, ni rahisi sana. Lakini sasa tunajaribu kulinganisha barua rasmi na ya kirafiki, gani ambayo ni ngumu ama gani ambayo ni rahisi. Kwa hivyo ukilinganisha hizi mbili, basi utabaini kwamba barua ya kirafiki kusema ukweli ni rahisi kuandika. Vizuri sana mpenzi mtazamaji wangu. Naam, nafikiri kufikia pale umepata mwao. Sasa hivi unajua Unajua barua ya kirafiki ni nini na barua yenyewe inahusu nini na nini? Labda kwenye utangulizi, tukimalizia utangulizi wetu, mpenzi mtazamaji wangu, tunaweza tukasema kwamba barua ya kirafiki pia huitwa barua ya kidugu, pia huitwa barua ya kidugu. Kidugu huendelezwa K, I, D, U, G, U. Kidugu. Nasisitiza hapo kwa sababu kuna wale ambao wanaandika vibaya. Nimewahi kuona watu wengi tu wakiendeleza vibaya. Kuna wale ambao andika kindugu. Kindugu. Hilo ni kosa, ni kosa kubwa ambalo haliwezi likasameheka hapa duniani na hata mbinguni. Alafu pia kuna wale ambao wamewahi kuandika kindungu. Kindungu. Hilo kusema ukweli ni kosa kubwa sana. Ni kosa ambalo hata ukiliona unaweza ukapoteza hamu ya kula chapati yako kwa maini. Kuna hata wengine wamewahi kuandika kidungu. Yale kusema ukweli ni maendelezo batili, maendelezo mabaya ya neno kidugu. Kwa hivyo ni barua ambayo inaitwa kirafiki au ya kidugu. Na kirafiki inatokana na neno rafiki, kwa sababu tushasema kwamba barua yenyewe inaweza ikaandikiwa rafiki. Alafu kidugu tunadondoa neno hili kutokana na neno ndugu, kwa sababu tushaeleza kwamba ndugu pia anaweza akaandikiwa barua hii. Vizuri sana, vizuri sana mpenzi mtazamaji wangu. Unaweza ukaandika matini haya kwenye karatasi fulani ama kwenye daftari lako, huenda yakakufaa sana. Kumbuka mwalimu wa leo ni mwalimu Mzee Kadima, mwalimu asiyekwisha utamu siku zote. Na leo tukiwa tunazungumzia barua ya kirafiki, mpenzi mtazamaji wangu, tayari tumeshasema kwamba unaweza ukatufuatilia mbashara kwa maana ya live kwenye Facebook, KUTV Kenya, alafu pia unaweza ukatupata pia kupitia kwenye tovuti yetu ya KUTV ambayo ni www.kutv.ac.co. Mwelekezo wangu amenirekebisha kwamba ni www.kutv.co.ke. Vizuri sana mwelekezi wangu, na nashukuru sana. Alafu sauti yake inapendeza kweli, unanipa raha studioni. Alafu tukiendelea endelea hivyo, pia tunapatikana kwenye YouTube KUTV, tufuatilie kwenye Twitter na pia kwenye Instagram. Mpenzi mtazamaji wangu, tutumie ujumbe kupitia kwenye WhatsApp. Kuna nambari ambazo zinapatikana kwenye runinga yako kwenye kiwambo. Alafu ikiwa una swali, maoni, mapendekezo, tutumie, tutajibu muda utakapokuwa ukizidi kuendelea, mpenzi mtazamaji wangu. Na hata ikiwa una namba yangu ya moja kwa moja, tutumie ujumbe ili tujue tu pamoja. Tupige hatua sasa, mpenzi mtazamaji, tuangalie kitu kingine kizuri sana na kitamu kweli kweli ambacho kinaitwa muundo. Muundo wa barua. Naomba nifute pale. Naomba nifute pale ili tuendelee kupata raha duniani. Barua. Sijaandika ile u vizuri. Naomba tena nifute ili iwe safi kabisa. Ukiwa pale nyumbani unaiona vizuri ukinywa maji yako au sharubati yako. Barua ya kirafiki. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Tushasema kwamba muundo ni mkao wa kitu, yani jinsi kitu kinavyokaa Angalia sebuleni kwenu pale, angalia jinsi wamepanga viti, wamepanga meza pale, mahali kuna runinga na vitu mbalimbali, mahali kuna jokofu kwa maana ya friji na vitu mbalimbali vinavyopatikana pale. Jinsi walivyopanga, ule ni muundo wa nyumba yenu ama sebule yenu, ambaye inaweza ikawa tofauti. Muundo ule unaweza ukawa tofauti na wa jirani ama rafiki yako unayempenda. Kwa hivyo tunapozungumzia muundo wa barua ya kirafiki, tunataka tu kuangalia inafananaje, inakaakaaje barua hii ya kirafiki. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana, ni muhimu sana kuliko kiamsha kinywa cha leo, ni kwamba ina anwani moja. Ina anwani moja. Barua hii ina anwani moja. Na anwani hii ni anwani ya mwandishi. Anwani hii ni anwani ya mwandishi. Yaani mwandishi ni yule ambaye anaandika barua hii. Kwa hivyo kunakuwa na anwani moja tu ambaye ni ya mwandishi. Na anwani hii unafikiri inaandikwa wapi, mpenzi mtazamaji wangu? Naam. Hebu jaribu pale nyumbani. Vizuri sana mpenzi mtazamaji wangu, umegonga ndipo. Umesema kwamba anwani hii huandikwa pembezoni kulia, huandikwa juu, pembezoni kulia. Tunazungumzia upande wa karatasi. Kwa hivyo ikiwa karatasi ndiyo hii hapa, ikiwa hii ndiyo karatasi yako, labda ni karatasi aina ya A4, anwani itaandikwa hapa. Anwani itaandikwa hapa. Alafu jambo jingine ambalo lazima ubaini ni kwamba kuna tarehe. Kuna tarehe ambayo unaandika barua hii, kuna tarehe. Kwa hivyo chini tunapoandika anwani, chini ya anwani kutakuwa na tarehe. Alafu kuna baada ya tarehe kuna kitu kinaitwa mtajo. Kuna kitu kinaitwa mtajo. Kwa hivyo mtajo ni yule ambaye unamwandikia barua, ama tunaweza tukasema kianzo. Kianzo. Kwa mfano unaweza ukawa unamwandikia rafiki yako. Kwa hivyo kwenye mtajo tunatarajia, mpenzi mtazamaji wangu, tunatarajia kwenye mtajo ule ama kianzo useme kwa labda mama mpendwa. Kwa mama mpendwa, ule ni mtajo. Ama unaweza ukasema kwa rafiki yangu, kwa rafiki yangu Sandra, kwa rafiki yangu Sandra, ama kwa mwandani wangu. Mwandani ni jina linalomaanisha tu kwamba mtu ambaye unampenda hasa. Kwa mwandani wangu ama kwa mwandani katoto kazuri. Katoto kazuri, labda mwandani wako anaitwa katoto kazuri. Kwa hivyo ule ndio unaitwa mtajo ule, mtajo ule. Labda ili kuweka mambo wazi, hebu tuangalie anwani nayo itajitokeza vipi. Naomba nifute hapa mpenzi mtazamaji wangu. Naomba nifute hapo. Tuseme sasa anwani ambayo tumesema ni ya mwandishi. Tuseme unamwandikia labda wewe ni, labda tuseme Katoto Kazuri ndiye anayeandika barua hii. Katoto Kazuri Kanono. Katoto Kazuri Kanono. Alafu utatia nini? Koma. Alafu andike sanduku la posta, labda 0100234 5, koma ile. Alafu labda andike jina la mji ama jiji, Nairobi, alafu nukta. Alafu ni vizuri kuruka mstari, alafu uandike labda tarehe ngapi, na labda leo ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2021. Naam, anwani ule ni mfano tu wa anwani. Sasa huyu Katoto Kazuri Kanono ndiye mwandishi, na inamaanisha huyu Katoto Kazuri Kanono basi ana sanduku lake la posta. Ikiwa hana, anaweza akatumia jina la shule. Vizuri sana mpenzi mtazamaji wangu. Naam, katika kupiga hatua tuendelee. Nilikuwa na kuonyesha tu jinsi tunatarajia anwani yenyewe iwe. Naam, baada ya mtajo kuna kitu kinaitwa utangulizi. Kuna kitu kinaitwa utangulizi. Sijui mbona hii Z inanisumbua kuandika. Mbona safi, nafikiri nimejaribu sasa. Utangulizi. Naam, utangulizi ni mwanzo tu, mwanzo wa kitu. Kwa hivyo kwenye barua ya kirafiki tunapozungumzia utangulizi, bila shaka mpenzi mtazamaji wangu, tunazungumzia mwanzo, aya ya kwanza ya barua hii ya kirafiki. Na tunatarajia nini kwenye aya ya kwanza ama kwenye utangulizi wa barua hii? Mpenzi mtazamaji wangu, tunatarajia mambo machache tu hapa. Jambo ambalo tunatarajia la kwanza kwenye utangulizi, kumbuka tunazungumzia utangulizi. Utangulizi. Tunatarajia nini? Tunatarajia salamu, salamu na kujuliana hali, na kujuliana hali. Kwa hivyo hapa unamsalimia, unamwambia hujambo ewe rafiki yangu, si kitu, yani si kitu ni jina la rafiki yako. Uhali gani? Njema au mbaya? Bila shaka natumai hali yako ni safi ama ni shwari bila shari. Mimi pia ni buheri wa afya, napata raha duniani, nala mandondo kwa chapati, nikiendelea kusukuma gurudumu la maisha. Yaani katika sehemu hii mpenzi mtazamaji wangu, unamsalimia tu, unamsalimia kwa njia yote ile, kwa njia yote ile ambayo unataka. Na katika kumsalimia bila shaka unamjulia hali, unamjulia hali. Na pia kwenye usanjari huo mpenzi mtazamaji wangu, pia unamhakikishia kwamba hali yako ni nzuri, wewe ni mzima, ikiwa wewe ni mzima kweli. Kwa hivyo hiyo ndiyo tunayosema ni kauli ya mwanzo kabisa ama aya ya kwanza kabisa kwenye barua hii ya kidugu ambayo tumeita utangulizi. Tukisonga tukipiga hatua, tuangalie sasa hiki kinaitwa kiwiliwili. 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 Angalia mwili wako mpenzi mtazamaji wangu, kuna kichwa Alafu sehemu ambayo inabaki huwa tunasema ni kiwiliwili hicho. Na kwenye barua hii pia tunaweza tukasema ni mwili hasa. Ni mwili hasa. Na hapa tunazungumzia kiini cha maelezo. Ulipochukua kalamu yako na karatasi yako ukaenda kununua bahasha, ukaamua kumwandikia baba yako, mama yako, rafiki yako, ndugu yako barua, ulikuwa na lile ulitaka kumwelezea. Bila shaka kuna jambo ambalo limekuudhi, ungependa kumwambia, ambalo limekufurahisha, ungependa kumwambia. Kuna lolote lile ambalo ulikuwa na haja nalo ili naye apate kujua. Kwa hivyo hii sababu, hili lengo ambalo limekusukuma, shabaha yako ya kuandika barua hii, ndiyo tunaita kiwiliwili au mwili, ambayo ni kiini cha maelezo. Ni madhumuni ya kuandika barua hii. Naona? Tunaweza tukasema hapa mwandishi hutoa sababu za kuandika, hutoa sababu za kuandika barua yenyewe. Ni madhumuni ya kuandika, ni madhumuni ya kuandika barua hii, ni madhumuni ya kuandika barua hii. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wangu, utapata kwamba katika sehemu hii ndiyo sasa imebeba. Ikiwa ni swali ulikuwa umeulizwa, swali la insha, sasa jibu lake hasa linajitokeza kwenye kiwiliwili, linajitokeza kwenye mwili. Hapa ndipo tunapata maelezo yote kamili. Ikiwa kuna lile ambalo ungependa kusema ambalo likusukuma kueleza ama kuandika barua hii, linapatikana kwenye kiwiliwili, mpenzi mtazamaji wangu. Naam, katika sehemu hii utapata ni aya nyingi tu. Tunaweza tukawa na aya hapa huwa na maelezo kwenye aya mbalimbali. Huwa na maelezo kwenye aya mbali mbali, yaani hoja mbalimbali. Unaweza ukawa na sababu ambayo ungependa kuandika, alafu unaielezea. Inaweza ikawa 1, 2, 3, alafu unazichambua vizuri, unazieleza kwenye kiwiliwili au kiini cha maelezo. Naam, mpenzi mtazamaji, kabla ya kupiga hatua, kumbuka tumesema ikiwa una swali lolote, maoni, mapendekezo, tutumie ujumbe kwenye WhatsApp ili tupate mambo mbalimbali ama maswali mbalimbali tujibu, tupate labda maoni mbalimbali tujibu. Labda kuna mmoja hapa anasema, anaitwa Masi Kiprono, anasema kwamba maelezo mazuri sana mzee usiyekwisha utamu. Naona sasa wanafunzi watanipanda kichwani. Anasema nafuatilia kipindi nikiwa hapa Kericho, nashukuru kwa maelezo faafu kupindukia. Asante sana Masi Kiprono ukiwa pale Kericho. Mwingine hapa anaitwa Elisha Atila, anasema kwamba kumbe nimebaini kwamba barua ya kirafiki pia huitwa ya kidugu, sikujua, nilikuwa naandika kindungu. Asante mwalimu. Shukran sana Mdogo wangu Elisha Atila kwa maoni hayo safi sana. Alafu mwisho mwalimu kuja kwa shule yetu. Huwa tusemi kuja kwa shule yetu. Tunasema kwanza ni vizuri kusema njoo, alafu usemi kwa shule. Kwa tulielezea matumizi ya kwa siku nyingine hapa KUTV. Kwa hivyo unasema tu mwalimu njoo kwenye shule yetu, njoo kwenye shule yetu. Lakini hujaniambia ni shule gani, hujaniambia wewe ni nani. Bila shaka mimi ningekuja angalau niwajulie hali. Mwalimu unafundisha vizuri Mombasa, asante. Mwalimu, kwa lugha ya Kimombo kuna wenye hutumia slanted. Nikuulize, unaweza itumia kwa Kiswahili? Kwanza nikurekebishe pale, huwa hatusemi kuna wenye hutumia, tunasema kuna wale ambao hutumia. Kuna matumizi ya enya ambayo hujayatumia vizuri. Nafurahia kukurekebisha ile siku nyingine usije ukafanya kosa hili. Unaweza ukasema kuna wale ambao hutumia. Sasa ile slanted kwenye Kiswahili inaitwaje? Ile slanted katika kujibu swali lako unaitwa muundo wa mshazari. Unaitwa muundo wa mshazari. Kwa haraka tu tumesema kuna muundo huu ambao nilikuwa nimekuonyesha hapo. Kuna muundo ambao ikiwa hii ni karatasi, kuna muundo nimekueleza hivi. Sijui ikiwa ninachora vizuri jamani. Jamani, nisije nikawaudhi watazamaji wangu, kwa sababu hapa KUTV hatukunyimi lolote. Kitu ambacho tunakunyima ni maudhi tu basi. Hatutaki kukuudhi. Sasa unaona? Wima, muundo huu unaitwa wima. Muundo wa wima. Yaani ile ule unaona ni straight pale, yani ni wima, maana ya wima. Alafu kuna muundo mwingine ambao umesema slanted, unapandika anwani. Pia unaweza ukatumia kwenye Kiswahili, hamna tatizo. Ule muundo unaona umeenda hivyo, nafikiri unaojua. Huu unaitwa naam, nakupata vizuri sana. Mwelekezi wangu ameniambia kwamba tumebakiwa na dakika 10 na upuzi, mpenzi mtazamaji wangu. Haya, sasa huu ni wa mshazari. Huu unaitwa muundo wa mshazari. Unaweza ukautumia kwenye barua ya kirafiki, hamna tatizo. Unaweza ukatafiti miundo yote miwili ukapata ujuzi zaidi, lakini hamna tatizo. Naam, tuendelee haraka haraka ili tupate mambo. Ujue ni vizuri kutagusana na wasikilizaji wetu, lakini si wasikilizaji, samahani, ni watazamaji bila shaka, japo anatusikia pia. Mwalimu Mzee Kadima, naam, kwenye anwani ni lazima anwani isimame wima au unaweza kutumia mlazo? Fafanua. Unaweza ukatumia mlazo, nishafafanua. Unaweza ukatumia muundo wa mshazari. Kwa hivyo tushafika kauli ya E kwa maana ya kiwiliwili au mwili. Twende kwenye fa. Fa kuna kitu kinaitwa hitimisho, ambao ni mwisho, ambao pia ni hatima ya barua. Hii ni aya ya mwisho. Aya ya mwisho. Aya ya mwisho. Aya ya, sijaandika y vizuri, lakini urekebishe. Aya ya mwisho. Yaani kwenye aya hii unaweza ukamalizia kwa njia mbalimbali. Labda unaweza ukamwambia yule ambaye umemwandikia barua kwamba naomba ukipata barua hii unijibu ili nijue ikiwa ulipata. Ama pia unaweza ukamwambia wasalimie watu ambao unawajua. Unaweza ukamwambia salimia baba, mama, mjomba na rafiki yangu Conrad, ama rafiki yangu Opio, vizuri sana, ama rafiki yangu Obiero, vizuri sana, ama rafiki yangu Bre. Vizuri sana. Kwa hivyo unaweza ukasema kwamba jamani, nina tamaa ya kusema mengi, lakini tamaa mbele, mauti nyuma. Naomba ukipata barua hii nawe unijibu ili nijue ikiwa ulipata. Na tena salimia jamaa, ndugu na marafiki. Kwa heri kwa muda. Vizuri sana. Alafu sasa mwisho kuna kitu kinaitwa wasalamu. Hii nafikiri kila mtu anajua. Ukishamaliza aya ya mwisho unaweza ukaruka mstari alafu useme ni mimi wako umpendaye Kananu wa Kananu, Kananu wa Kananu. Kananu wa Kananu. Mimi wako umpendaye Kananu wa Kananu. Kwenye barua rasmi katika wasalamu huwa tunatia sahihi, lakini kwenye barua hii ya kirafiki hatutii sahihi popote. Kwa hivyo unasema ni mimi umpendaye, ni mimi wako au wako wa siku zote. Labda Maisha wa Maina, mtu anaitwa Maisha wa Maina. Maisha wa Maina. Kwa hivyo unasema tu wako mpendaye, wako wa siku zote, wako wa chanda na pete, alafu unataja jina lako. Kumbuka jina hili ni la mwandishi ambaye anaandika barua hii. Kwa hivyo nafikiri tumefika mwisho wa maelezo yale. Sijui mwelekezi tumebakiwa na dakika ngapi? Dakika 5 hivi. Labda tusome ujumbe mmoja alafu tufunge kazi. Unafunza vyema mwalimu, naitwa John kutoka Limuru. Tunashukuru John. Hujambo mwalimu, ni Ndhenya kutoka Kilibasi. Swali langu ni twaweza kupigia mstari kwa mtajo? La, hamna haja kupigia mtajo kistari. Ndhenya kutoka Kilibasi. Naam, kwa hivyo mpenzi mtazamaji wangu, kwenye mfano, tukionyesha tu mfano, tumesema hapa kuna anwani, labda tumetumia jina Katoto Kazuri, alafu unatia koma, sanduku la posta, koma, Nairobi, alafu tarehe 21 Aprili mwaka 2021. Alafu labda uje hapa useme kwa kaka yangu. Alafu sasa hapa aya ya kwanza hii, aya ya kwanza tumesema ni salamu na kujuliana hali. Alafu aya nyingine nyingi tu, labda aya ya pili hadi ya 5, ya 6, ya 7, kutegemea na uwezo wako, tunapata kiini cha maelezo. Kiini cha maelezo. Alafu aya ya mwisho, labda unatoa maoni ama unatuma salamu, unahitimisha. Alafu baada ya hapo tumesema kunakuwa na wasalamu. Nafikiri tumefikia mwisho wa mambo hayo. Nafikiri kuanzia kwenye malengo yetu ya kujua maana ya barua ya kirafiki, muundo na kuweza kuandika barua ya kirafiki, nafikiri bila shaka umejua na unaweza ukaeleza. Kwa hivyo utafute swali lolote lile, linalohusu barua ya kirafiki, ulisome, alafu jaribu kuandika barua ya kirafiki, alafu shule zikifungua Zikifunguliwa umpelekee mwalimu wako, umwasilishie mwalimu wako akusahihishie. Nimekuwa mwalimu wako, Mwalimu Mzee Kadima, mwalimu asiyekwisha utamu, na tumefunzana mengi hapa KUTV. Hadi siku nyingine, panapo pumzi na uhai, kuonana ni majaliwa. Tunamaliza kwa kusema ukiona ndovu anaringa, jua mvua inakaribia. Sadakta.